Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, kuna dada mmoja mrembo hivi anaitwa Fatma Karume. Fatma Karume ni mjukuu wa Abeid Aman Karume aliyekuwa mwana mapinduzi hivi ya pale Zanzibar, ambaye aliwezesha Zanzibar kupata uhuru wake kutoka kwenye mikono ya wakoloni, au sio? Lakini vile vile ni mjukuu ni mtoto wa Aman Abeid Karume. Nasema kwamba Fatma Karume ni mjukuu wa Abeid Aman Karume na kadhalika ni mtoto wa Aman Abeid Karume ambaye naye amewahi kuwa rais wa Zanzibar pale. Binti huyu amekuwa msumbufu kidogo katika siku za usoni dhidi ya serikali ya Rais Daktari John Pombe Magufuli kulingana na matamko yake ambayo amekuwa akiyatoa, na mwisho wa siku wengi wamekuwa wakimtafsiri kama mpinzani ambaye anaungana na vyama vya Chadema, CUF na upinzani kwa ujumla kupambana ama kukosoa serikali. Sasa binti huyu bwana, katika siku za usoni alikuwa ameshaandaa hotuba yake ndefu kabisa ambayo angeisoma leo katika siku ya sheria ambayo kitaifa imeongozwa na Rais Daktari John Pombe Magufuli, lakini baadaye kukasambaa taarifa kwamba amenyimwa kupata nafasi ya kuweza kuhutubia hotuba yake hiyo ambayo alikuwa amekwisha kuiandaa. Lakini alichokifanya sasa, ameamua kusambaza ile hotuba yake katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na sisi tumekuwa miongoni ambao tumeipata. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba muhimili wa mahakama nchini Bwana, katika kile ambacho kinaelezwa na Fatma Karume ni kwamba kwa mara ya kwanza anaeleza katika historia chombo hicho kikuu katika utoaji wa haki kwa maana ya mahakama kwenye Jamhuri ya Muungano kimegoma kupokea hotuba ya rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Fatma Karume. Taarifa kutoka ndani ya TLS zinasema chama hicho kimeshindwa kusoma hotuba yake katika siku ya leo ya uzinduzi wa siku ya sheria kwa kuwa wamekataliwa na mahakama. Kwa mujibu wa kumbukumbu zilizo TLS na Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, umekuwa ni utaratibu wa muhimili huo miaka nenda rudi kutoa nafasi kwa rais wa TLS na mwanasheria mkuu wa serikali CAG ambao ni wadau wakubwa wa muhimili huo kuhutubia katika siku hii ya leo. Tulishaandaa hotuba yetu na tukaiwakilisha kwa uongozi wa mahakama kwa ajili ya kuipitia, lakini katika hali ambayo hatukutarajia tumenyimwa fursa hiyo, anasema wakili mmoja wa kujitegemea ambaye hakupenda jina lake litajwe. Anasema tumeshafika pabaya, muhimili huu unaonekana umeingiliwa na kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea tangu taifa hili lipate uhuru. Kama mahakama imeamua kufunga ndoa na serikali, watu watakwenda wapi? Aidha, kwa mara ya kwanza jaji mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa huyu Ibrahim Juma amegoma hata kutambua wako wa kisheria wa TLS kwenye hotuba yake aliyoitoa muda mfupi kabla ya Rais Magufuli kuhutubia hadhira hiyo ya wanasheria. Rais wa TLS kwa sasa ni Fatma Karume, mtoto wa rais mstaafu wa zamani wa Zanzibar Abeid Aman Karume na mjukuu wa muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar ya 12 Januari ya tarehe 12 Januari 1964 na makamu wa pili wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Abeid Aman Karume. Fatuma alichukua nafasi hiyo kutoka kwa mikono ya Tundu Lissu, mbunge wa upinzani na mwanasheria machachari nchini. Katika kipindi cha utawala wa Lissu, sherehe ya siku ya sheria ziliahirishwa mara kadhaa baada ya Lissu kugoma kufuta baadhi ya maneno yaliyokuwa kwenye hotuba yake. Haikuweza kulingana mara moja iwapo Fatuma naye alitakiwa kuondoa sehemu ya maneno yake kwenye hotuba yake. Sasa ninayo sehemu ya hotuba yake ambayo Fatuma alitakiwa kuisoma leo katika siku hii ya wiki ya sheria. Na sehemu tu nimechukua sehemu tu baadhi nitakusomea. Tangu utotoni nimefundishwa kwamba vilivyokuwa kwenye mkoba wa mwanamke ni siri yake. Bibi, mama au shangazi akikutuma kumletea mkoba wake kwetu ilikuwa marufuku kuchungulia ndani. Leo nitavunja miiko kwa kueleza vichache vinavyobeba kwenye mkoba wangu. Miwani, maana sioni vizuri, rangi ya mdomo Hii ni muhimu. Kipepeo da, kuna joto kali na wanaonijua vizuri wanafahamu kikuta pesa kwenye mkoba wangu ni bahati. Lakini sitoki bila ya kubeba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaweza kugawa kila kilichoko ndani ya mkoba isipokuwa matamshi ya katiba, na ningependa kuanza hotuba yangu kwa kuwakumbusha utangulizi wa msingi wa katiba yetu. Katiba inaanza kwa utangulizi ufuatao. Kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua rasmi kwa dhati kujenga nchi yetu, jamii inayozunguka misingi ya uhuru, haki, udugu na amani, na kwa misingi hiyo yaweza tu kutekelezwa katika jamii yenye demokrasia ambayo serikali yake husimamiwa na bunge lenye wajumbe waliochaguliwa na linalowakilisha wananchi, na pia yenye mahakama huru zinazotekeleza wajibu wa kutoa haki bila uoga wa upendeleo wote, na hivyo kuhakikisha kwamba haki zote za binadamu zinadumishwa na kulindwa na wajibu wa kila mtu unatekelezwa kwa ukamilifu. Kwa hiyo basi katiba hii imetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya wananchi kwa madhumuni ya kujenga jamii ambayo kama hiyo, na pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania inaongozwa na serikali yenye kufuata misingi ya demokrasia na ujamaa. Misingi ya katiba yetu ni uhuru, haki, udugu, amani, demokrasia na ujamaa. Ni muhimu pia kutambua kuwa neno demokrasia linatajwa mara mbili katika utangulizi huu, na waliotunga katiba walielewa kwamba mahakama huru inayotoa haki bila uoga wala upendeleo wote inahakikisha haki zote za binadamu zinadumishwa na kulindwa, na ina umuhimu wa pekee kwenye kuilinda misingi ya katiba. Nimeelezwa kwamba uongozi wa mahakama umeamua kauli mbiu ya mwaka huu ni utoaji wa haki kwa wakati, wajibu wa mahakama na wadau, na nimeambiwa nijikite kwenye mada hiyo. Nitaanza na wajibu wa mahakama na nitamaliza na wajibu wa wadau. Fatma huyo bado anazidi kufunguka. Wajibu wa mahakama umeweka wazi kwenye katiba yetu ibara ya 107A ibara ndogo ya kwanza inasema mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa ni mahakama. Alafu ibara ya 107A kifungu cha kwanza B ya katiba inaeleza katika kutoa umuhimu uamuzi wa mashauri ya madai na jinai kwa kuzingatia sheria, mahakama zitafuata kanuni zifuatazo, yani kutetea haki kwa wote bila kujali haki ya mtu kijamii au kiuchumi, kutochelewa haki bila sababu ya kimsingi, si kutoa fidia ipasavyo kwa watu walioathirika kukosa na kutokana na makosa ya watu wengine, na kwa mujibu wa sheria mahususi iliyotungwa na Bunge. D, kukuza na kuendeleza usuluhishi baina ya wanaohusika katika migogoro, na kutenda haki bila kufungwa kupita kiasi na masharti ya kiufundi yanayoweza kukwamisha haki kutendeka. Ibara ya 107B kutekeleza mamlaka ya utoaji haki, mahakama zote zitakuwa huru na zitalazimika kuzingatia tu masharti ya katiba na yale ya sheria za nchi. Kwa hiyo wajibu wa mahakama ni kutoa haki. Mahakama inatekeleza majukumu yake kama ilivyotajwa kwenye ibara ya 107A ya katiba yetu. Inatakiwa kutoa haki, kutochelewesha utoaji wa haki bila sababu ya kimsingi, na kutenda haki bila kufungwa kupita kiasi na masharti ya kiufundi yanayoweza kukwamisha haki kutendeka. Majukumu ya mahakama yetu kwa mujibu wa katiba ni utoaji wa haki na si usikilizaji wa kesi tu. Haki ya kusikiliza kesi yako ina madhumuni ya kuhakikisha kwamba unapata usawa mbele ya sheria na si kuhakikisha unapata haki mbele ya sheria. Haki inapatikana mbele pale mahakama inapoendeshwa na watu wenye uwezo, uzoefu, weledi, maadili, uhuru wa fikra, ambao hawana woga na wanaheshimu matakwa ya katiba yetu. Sikiliza kesi na kutoa maamuzi ni rahisi sana na kila mtu anaweza kufanya hivyo. Lakini kusikiliza kesi na kutoa maamuzi ya haki ni vigumu, maana inahitaji knowledge, experience, independence ya inahitaji, ngoja nisome kama alivyoandika: knowledge, experience, independence, a sense of duty, a calling and fearlessness. Haki ya wananchi si usikilizwaji wa kesi zao tu, na haki ya kukata rufaa, kwa maana kesi inaweza kusikilizwa, kesi inaweza kukatiwa rufaa bila ya haki kutendeka. Kwa mujibu wa katiba yetu, majukumu ya mahakama ni utoaji wa haki kwa wakati. Huwezi ukawa mwoga na hapo hapo ukatoa haki. Huwezi ukaweka mbele maslahi yako Na ukatoa haki, utabaki na uoga tu, lakini haki, yani justice, itakuwa ndoto. Ili tuelewe umuhimu wa katiba, ningependa kutoa mfano mdogo tu kwenye ujenzi wa standard gauge railway. Vipimo baina ya vyuma vya reli vitabaki, alafu kutoka Dar mpaka Rwanda. Hii haiwezi kubadilisha hata kama reli inapanda au kushuka milima, lakini mabehewa yanaweza kubadilika. Unaweza kuwa na mabehewa ya kubeba mizigo, mabehewa ya kubeba wanyama, behewa la kubeba mafuta, behewa la kubeba watu daraja la kwanza, behewa la kubeba watu daraja la pili, la mwisho, ili mradi magurudumu ya mabehewa ni ya kutembea kwenye reli gauge, kwenye standard gauge. Ukiweka behewa lenye magurudumu makubwa au madogo kuliko ya standard gauge, behewa litapinduka na watu watajeruhiwa. Ili standard gauge ifanye kazi ipasavyo, lazima magurudumu na mabehewa yote yafuate muundo wa standard gauge, kwamba mahakama lazima itathmini yenyewe, ijiulize kwa mara, kweli tunafuata katiba ipasavyo? Nisingependa kumaliza bila ya kugusia uendeshaji wa kesi za jinai Tanzania. Sisi wanasheria tunaona huzuni sana namna criminal justice system inavyotumiwa kuonea na si kuendesha mashtaka dhidi ya watuhumiwa. Watu wanakamatwa na wanawekwa ndani bila ya dhamana wakati upelelezi wa kesi haujakamilika. Nina maswali mawili tu ya kuuliza. Kama upelelezi haujakamilika, una uhakika gani kwamba huyu mtu ana kesi ya kujibu? Kama nitaendelea na mfano wakuu wa standard gauge, katiba yetu ya 1977 na mabadiliko yote yaliyofanywa kwenye katiba hii ni kwa mfumo mpya wa reli. Tujiulize, kweli kukamata watu na kuwaweka ndani bila haki ya dhamana ni jambo linaloweza kuvumiliwa kwenye mfumo wa katiba yetu yenye Bills of Rights? Lingekuwa behewa hili la standard gauge au tungeliacha behewa lililoundwa kutembea kwenye reli nyingine itembee kwenye reli yetu, na kila ikitembea itaathiri wananchi. Tujikumbushe kwamba nani bailable offices zilikuwa kwa capital offices only hata kabla ya mwaka 1977 inayoifananisha na ujengaji wa standard gauge ya katiba yetu. Fatma Karume bado anaendelea kutiririka hapo. Anaeleza kwamba katiba yetu itakumbuka haki na wajibu muhimu wa wananchi, yani Bill of Rights. Cha kusikitisha ni kwamba baada ya makosa yaliyokuwa hayana dhamana kupunguzwa, yanazidi kuongezeka kadri siku zinavyokwenda, japokuwa haki na wajibu wa muhimu wa wananchi bado unatambulika na katiba yetu. Tumefika mahali ambako makosa ya kutolipa kodi yanakuwa predicate offices kwa makosa ya utakatishaji wa pesa ambayo hayana dhamana. Kwa hiyo mtu akishutumiwa kutokulipa kodi anaweza kuwekwa ndani bila dhamana kwa kosa la utakatishaji fedha. Pia ataswekwa ndani mpaka pale DPP atakapoamua kukamilisha upelelezi wa kuendelea na kesi. Wakati haya yanatokea, tumesahau kwamba huyu mtuhumiwa ana watoto na mke na ana wazazi na ndugu, na wote wanategemea yeye. Siku DPP akaamua hataki kuendelea na kesi, mtuhumiwa anatolewa bila ya fidia. Najiuliza, kweli ni haki inayodhaminiwa na katiba yetu? Kwa fikra zangu, hapana, hapana na hapana tena. Kama nilivyosema awali, kazi ya mahakama ni kuhakikisha haki inatolewa kwa muda mwafaka na kwa kuzingatia misingi ya katiba, hasa haki ya wajibu muhimu wa wananchi. Tusikae tukalaumu DPP tu, maana yeye hana wajibu wa kikatiba kutoa haki, wajibu wao ni wa mahakama. Kwa hivyo hashtakiwi watu wakati upelelezi haujakamilika, akifuta mashtaka baada ya mtu kukaa mahabusu kwa miezi 6 akaamuru akamatwe tena, pale mahakama tunaweza tukaamua kwa kutofuata maadili ya waendeshaji mashtaka. Lakini sisi sote kama wananchi, include DPP mwenyewe, tunategemea mamlaka itende haki na hakuna muhimili mwingine utakaopata kwenye lawama isipokuwa mahakama, maana ibara ya 107A kifungu cha kwanza inasema mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa ni mahakama. Ni wajibu huu haya haukwepeki. Ni wajibu huu Na wajibu huu haukwepeki. Ninakwenda Segerea mara kwa mara na nilitaka kuambia Disemba 2018 kulikuwa na watu walioko gerezani wanaume ni 1723. Kati ya hao waliofungwa kwa mujibu wa huduma ya mahakama walikuwa ni 158, na waliofungwa kwa mujibu wa huduma ya mahakama waliokuwa ni waliokuwa rumande ni watu 1565. Upande wa wanawake kulikuwa na walioko gerezani 313, waliofungwa baada ya kesi zao kusikilizwa walikuwa ni 66, na walioko rumande ni 210, 240 na 47. Hiyo ndo hali halisi ya utoaji haki kwa upande wa kesi za jinai. Nasema ningependa kumaliza na kijoki kimoja. Dada yangu mpendwa Balozi Mwanaidi Majara anapenda kuniambia mara kwa mara, siku moja tembo huwa huko Serengeti akamwona paa anakimbia kweli, huku akichungulia nyuma. Kila baada ya hatua chache tembo akamsimamisha paa, akamuuliza, kulikoni, mbona unakimbia kama unafukuzwa? Pia akamjibu huku anahema, nasikia wanatafuta mbuzi wa kutoa wakosa la money laundering. Okay. Tembo kamtazama paa kwa mshangao mkubwa akasema, sasa wewe paa unakimbia, hujui kwamba wewe ni paa sio mbuzi? Na paa akamtizama tembo kama vile mjinga kweli, akamjibu, mimi ninaijua kwamba mimi ni paa, wewe pia unajua kwamba mimi ni paa, lakini hao wanaotafuta mbuzi wanajua mimi ni paa? Na kama hawajui itachukua miaka 20 kuthibitisha mahakama kuwa mimi ni paa na siani mbuzi, sina muda huo. Alimaliza kusema akaendelea kukimbia kama anakimbizwa na ibilisi. Baada ya muda paa akatizama nyuma akamkuta tembo naye anakimbia kama anafuatwa na Israel. Wajibu wa wadau. Sasa ninataka kusema wajibu wa wadau. Nimechukua fursa hii kuwakumbuka wananchi wajibu wao ndani ya ibara ya 26 inaposema kama ifuatavyo: Kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria ya Jamhuri ya Muungano. Kila mtu ana haki kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. Ni wajibu wetu sote kufuata na kutii sheria na kuhakikisha hifadhi ya katiba, na wajibu wetu sote kulindwa katiba yetu na sheria zetu. Zina tatizo, zinakataa kumaliza kwa kumnukuu Mwalimu Nyerere kwenye kutoka hotuba yake Nyufa, hatuwezi kuendelea kupuuza katiba, sio sheria za msingi. Sheria nyingine zote zinatoka na katiba. Haya, anaendelea kufunguka. Haiwezi kupuuzwa na hatuwezi kuendelea na utaratibu wa kupuuza katiba ya nchi yetu. Au ameapa kwa kuwa rais anayeonea haya kutetea katiba naye amechaguliwa kwa mujibu wa katiba. Haya, anasema ameapa kulinda katiba hiyo, alafu amemuona alafu anaona haya hawezi kutetea katiba hiyo. Mtu ambaye hawezi kutetea katiba ya nchi yetu hawezi kulinda, hawezi kusimama baada ya kiapo, hatufai. Anasema Fatma Karume. Fatma Karume ni rais wa chama cha Tanganyika Law Association, ni TLS, na kama nilivyosema awali ni mtoto wa Abeid Aman Karume aliyewahi kuwa rais wa Zanzibar na ni mjukuu wa Abeid Aman Karume. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii kwa kina, kuhusiana na yenyewe jinsi ilivyo, jinsi ulivyosikia? Niambie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.